Manoti, hawa ndio wageni waalikwa waliojumuika nasi usiku huu kwa ajili ya kuja kutuunga mkono. Wameacha muda wao na wewe pamoja, tunaomba kwa dakika moja au dakika mbili uweze kutoa maneno kabla ya tukio linalokuja kufanyika jingine. Karibu.
Asante. Asante mwenyekiti. Ndugu zangu, tamasha safi. Cha kwanza nilipaswa kujitambulisha, lakini asilimia kubwa nimeshatambulishwa. Kwa hiyo sipendi kujitambulisha tena. Au kila kuna mtu ambaye anifahamu. Cha kwanza mimi nipende kusema tu kwamba kwa majina kamili naitwa Semeli Manoti, lakini ni ile ni majina ya ofisi ya kwangu huwa sipendi kulitumia, maana nina aibu kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, cha kwanza nipende kumweleza tu mwenyekiti atengue kauli ya kusema hawa ni vijana, mimi ni mzee. Hapana, mimi ni kijana mwenzenu, mimi ni kijana mwenzenu, japo kuwa kama alivyosema mwenyekiti kwamba nilikuwa na kadi kama mbili tatu, lakini nimeona ni vyema nije niungane na vijana wenzangu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tujisikie huru. Mwenyekiti, ni kuombe kwamba yale unayosema kwamba seme sasa hivi, ni kuombe unipe muda. Nataka nione kwanza vijana wanafanya nini, ili nione hata na muziki inayogongwa wamefanya nini, na watu tuone basi kwamba tunakwenda wapi, ili tuweze kuzungumza na kuweza kufanya kwa ajili ya kuinua vijana wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na shida, mimi nipo kwa muda wowote ambao tutafanya, hata kama ni saa 9 tutatoka pamoja. Kwa hiyo hamna shida kabisa mwenyekiti. Mimi nimevunja shughuli kwa ajili ya kuja kuungana na vijana wenzangu. Kwa hiyo sina haraka. Asante.
Ebaya kwaje? Hakuna vibe, hakuna vibe. DJ, nipe malole, nipe malole kwanza, nipe malole, nipe malole. Nimekutakia chuki ukanichanganya. Chakula ipo, ipo. Ibalaki yote ipo, ipo. Twende. Vile ukisonora sonora malole. Sisi wote. Tuje tukale zako sangara pekee. Twende. Na vile ukisonora sonora malole. Twende tukale zako sangara pekee.
Mwambia mkayazagaze sasa. Jamani, huu ni muda wa kucheka, muda wa kufanya nini? Hebu mgeukie jirani yako mwambie nakupenda. Mpige na kabusu ka kichini mwambie chumua. Mwambie atachumua. Unajua wengine mwambie toka ameapishwa makamu wa rais Mheshimiwa Isdor Mipango kuwa makamu wa rais, sasa hivi kila muha ni makamu. Yaani sasa hivi ukikutana tu na muha ukamwita tu mwiliwe poti, unashangaa kwambia tuheshimiane, mimi ni makamu. Yaani madokta na manesi wanajua. Ngoja nikwambie, yaani dokta sasa hivi hata kama akitaka kumchoma sindano muha, unashangaa tu anaambiwa ndugu yangu choma taratibu, unachoma jamhuri. Yaani usiwazagaze. Kucheka mcheke lakini msiwazagaze. Kuna muha juzi alimtongoza mwanamke, alipomtongoza akakatalia. Sasa unajua mambo ya wanawake, oh mimi siwezi kuwa na wewe, unaonekana wewe. Kwanza mimi nikikubalia utaanza. Nikasikia tu muha anamwambia, ndugu yangu bali umepita bahati, umekataa jamhuri. Yaani muha sasa hivi, yaani muha ndio yuko wa jamhuri. Unajua katika watu ambao wana appreciate sana mimi ni Wasukuma. Jamani, Wasukuma ni watu wastaarabu sana. Yaani Msukuma hata kama akikusindikiza stendi, hakuwagi kama watu wengine. Mtu yeyote unayemsindikiza stendi akufikisha stendi alafu anakuacha. Lakini Msukuma akikusindikiza stendi, anasubiri mpaka gari linaondoka ndio anaanza kulikimbiza. Unasikia kwamba msalimieni shangazi, sisi huku ni wazima. Yaani anaaga gari kwa kulikimbiza. Tunaanza kazi. Ngoja niwaambie sasa, unajua wanaume tujifunze kuwa na siri, sawa? Unajua kwamba kwenye maisha unapopata hela, tumia hela vizuri kwa ajili ya hela ya nini? Ya kesho. Sawa? Unapokuwa unapata kitu, tumia kidogo.
Katika mega yetu namna hiyo, mgeni rasmi amejitokeza kwa tuzo wa hey. Let's go wa ile tuko mwisho dunia. Ngoma yetu ya mwisho dunia kwa na lazima sana. Wakati wa Wasafi WCB tunajiandaa. Tumalizie, thank you very much. Tumalizie hiyo time.
And go cat, cause I can't go low, go low. Everybody there now. Had a couple hits and a couple solos. Now I got a couple whips and a couple mobos. Got bars I got the dirty logo. I was rapping with the man, them the polo. I with the man, them the polo. I can make it honey even when I'm solo. Now face up, yo. I go, they got black.
Asante. Naomba tuokote zawadi zetu sasa tafadhali. Naomba tuokote zawadi zetu tafadhali. Wa DJ wa. Asanteni sana. Basi kwa heshima kubwa mgeni rasmi sasa anapokea rasmi wizara ambayo imeandaliwa. Picha pamoja tafadhali, picha pamoja. Picha pamoja hapo hapo. Mgeni Rasmi sasa napokea risala ambayo imeandaliwa na vijana katika usiku wa tamasha kubwa kabisa inaitwa Friday Night pamoja inaitwa Friday Vibe pamoja na Night Couple. Mambo mazuri kwa namna hiyo. Mgeni rasmi anakabidhiwa risala. Leo sasa tushika.
Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Beni Entertainment ilianzishwa mnamo mwaka 2017 ikiwa na lengo la kufungua kampuni ambayo itajishughulisha na utoaji burudani na uelimishaji vijana katika nyanja mbalimbali. Hivyo ndivyo inavyofanya mpaka sasa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza kufanikiwa kuandaa semina mbalimbali kuhusu vijana na kuelimisha vijana kujitambua na kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya na kufanya kazi kwa bidii na kujiajiri kwao wenyewe. Tumeweza kuandaa matamasha mbalimbali ikiwemo Black and White Party, usiku wa mitindo, usiku wa Valentine, na mwaka huu 2021 tumeandaa tamasha la Friday Vibe and Night Couple ambalo linaenda kuelimisha vijana kutotumia madawa ya kulevya na wizi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi.
I need to recruit all the soldiers.
Tunamalizia mwisho hiyo. Ya mwisho hiyo. Tunamalizia mwisho hiyo. Asanteni.
Wacha DJ sana. Kabla hajashika maiki mheshimiwa mgeni rasmi, useni naomba 10,000 chini hapo. DJ sasa. Asante sana. Useni nikwambie ukweli kuanzia leo. Sengerema hii watu wanakuonea wivu, wakuache. Ni kijana mchapa kazi, una kazi yako maalum, wakukombe. Asante sana. Basi baada ya hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mwana Sengerema, wewe ni kijana wa Sengerema, lakini wewe ni kaka yetu kwa watu wote humu ndani na kufahamu. Unapoenda kujibu risala
MC uko vizuri. MC mbona unakimbia? MC, hata vijana wamwage vitu, unajua tena mshaweka. Tuko hapa kwa ajili ya starehe. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tamasha safi, tamasha oye! Asanteni sana. Mimi nipende tu cha kwanza kuwashukuru kwa kuniona na mimi ni kijana mwenzenu, kama mjasiriamali mwenzenu ambaye tunaweza kuungana kwenye tamasha hili. Nafikiri kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mimi sio mzee bali ni kijana mwenzenu, nilikuwa nikimaanisha Ngoja nifafanue kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba vijana wenzenu, kwa sababu moja, unajua sisi vijana wengi tunapenda kumheshimu mtu kwa sababu ya maisha alionayo. Mimi ni hapana. Kwa hiyo na nyinyi niwaeleza kwamba cha kwanza, tusimheshimu mtu kwa sababu ya maisha alionayo, mheshimu mtu kwa sababu ya umri alionao. Na kwa wale ambao hata hawakupata nafasi ya kufika hapa kwa namna moja au nyingine, basi tutawapa tu taarifa kwamba tamasha yetu ilikuwa inahusu 1 2 3, ili waweze kutoka kwenye kundi hilo waweze kurudi kwenye kundi la uhalisia zaidi kwa ajili ya kufanya kazi. Ndugu zangu, umeweka vyombo. Niwaeleze tu ndugu zangu, cha kwanza, wafanyabiashara kama wajasiriamali, niwaase kitu kimoja au viwili: mziheshimu kazi ambazo mnazifanya. Najua kuchoma chapati vizuri. Nazungumza hivyo kwa sababu mama ntilie ndio kazi niliyoianzia mimi, lakini hiyo kazi niliipenda na kuiheshimu, ndio maana imenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, wakubwa kwa wadogo, mziheshimu kazi ambazo mnazifanya na mzisimamie. Hata sijawaanishwa kwamba ni vyombo vya aina gani. Mimi nawapa maiki na yeye ni vyombo. Mkazungumza mtaji, hamjasema kwamba ni mtaji wa shilingi ngapi, mmepungukiwa nini. Sasa unapewa mtaji ukileta kwenda kukinunua, hapo ndio mnafeli. Ndio maana mimi ndugu zangu wajasiriamali wenzangu, niwaombe tu kitu kimoja, kwa sababu ndio tunaanza. Unajua mtaji mkubwa nao wote unalewesha ukiupata kama hujajiandaa. Mimi najua hivyo. Kameweka vyombo kweli kweli. Mniwie radhi, nimewapa kiasi kidogo sana kulingana na kazi mlizoomba, lakini naomba mkione ni kikubwa kwa sababu ni kianzio. Pili, nipende kuomba tu kwamba huu mwaliko nilikuwa nimesahau niletea kadi kwa ajili ya kunialika, anitafute Jumatatu saa 4 asubuhi, nitampa hiyo hela. Asante sana.
Jamani, Mheshimiwa mgeni rasmi usiondoke na picha ya kumbukumbu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru sana sana Wanasengerema na vijana. Jamani, tumpigie makofi, ametupa tusapoti kwa 400,000. Makofi na vigelegele jamani. Watu wa picha. Picha, picha, picha. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uchukue nafasi. DJ.
Mheshimiwa, kwanza hongera, umependeza sana.
Kwamba
Hongera sana, umependeza.
asante.
Ndio, pati ya leo umeipokeaje kwa upande wako?
Nimepokea vizuri. Kwanza nimeona vijana wako vizuri, wanajitambua, unajua wanatambua wajibu wao, ndio maana wameitwa hapa.
Vijana wameonyesha vipaji vyao. Ni kipaji gani ambacho kimekugusa kwa upande wako?
Yaani asilimia kubwa vipaji vyote vimenigusa kulingana na jinsi walivyo kwanza kujiandaa na jinsi walivyoimba nyimbo zao. Unaona yuko wote wako sahihi.
Ni mara yako ya ngapi kukaribisha kwenye pati kama hizi? Kwa kama mgeni rasmi. Ndio, ni mara yako ya ngapi kukaribishwa kwenye pati kama hizi?
Wala sio mara yangu ya kwanza, ni mara nyingi, lakini sio kama hivi leo imenifurahisha sana. Nimeiona imepangwa, imejipanga vizuri.
Kwa upande wako hii show ya leo imekugusa kiasi gani?
Show ya leo imenigusa kwa sababu kwanza imenikumbusha ujana wangu ambao nilikuwa bado nilikuwa vijana, nilikuwa najishughulisha na nini, na nimeona hata kizazi cha leo kumbe bado kuna mambo mazuri ya kutaka kufanya kazi.
Tunatambua uwepo kwa kuwa vijana wakifanya kazi.
Unawashauri nini vijana ambao wanajituma kwa ajili ya kufanya sanaa hapa wilayani?
Hapa hiyo vijana ambao wanajituma tofauti na ambao hawakati tamaa, waongeze juhudi kwa ajili waweze kupata vipaji vyao.
Okay, asante sana mheshimiwa, na Mungu akubariki.
Nashukuru sana kwa sababu kutambua hilo.
Asante sana. Basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Kwamba
Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Mimi shughuli zangu na shughuli za biashara.
Okay, asante sana mheshimiwa. Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, kama nilivyokuambia leo tuko kwenye usiku wa Friday Vibe. So ndio wasanii mbalimbali ambao wameperform kwenye party. Bwana, mambo ni aje?
Yeah,
Poa mwanangu.
poa kabisa.
Super.
Fresh.
Naona umeua mwanangu.
Kama kawaida yani, sijawahi feli.
Au sio?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unazingatia sana upande wa perform?
Kwa kweli cha kwanza ninachozingatiaga mimi waga ni fursa. Mara nyingi napenda kutumia fursa, yani kuitumia vile ipasavyo, kwa sababu fursa ndio kila kitu. Unapopata opportunity kama hizi hapa, inabidi uonyeshe kweli kwamba unaweza kitu unakifanya na jamii kwa ujumla ikuelewe namna gani. Unajua?
Unaweza kuniambia kwamba party kama hizi hapa hivi zinakugusa vipi wewe kama msanii upande wa kuandaa material yako au upande wa kuandaa kazi zako?
Upande wa kuandaa kazi zangu mimi mara nyingi huwaga nazingatia kitu kimoja, vibe. Katika kuandaa mashairi au tuseme kuandaa event yote tuseme inayozungumzia sanaa, mara nyingi tunaweza tukasema vibe ndio inakuwa linatawala zaidi. Unapokuwa na good vibe, unapokuwa na vibe ya kutosha, kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ambacho ni amazing sana kwa watu. Yeah.
Okay, pamoja sana nakubali mwanangu. Mia mia mwanangu. So usiku wa Friday Vibe nakubali sana wanangu, kama unavyoona watu wanazidi kushine, watu wanazidi kuamsha vibe. Mimi ni Krigo 24 na Ngoko TV. Wenzetu mwanangu. Bwana, time hii hapa niko na mzee wa kujaza, au sio mwanangu? So anazagaza mtaani mwanangu, na anazagaza mwenyewe kama mmoja.
Safi brother.
Kwema kabisa na ndio.
Safi bro.
Sasa aje upande wako?
Kweli show ni nzuri sana, nafurahi sana, nashukuru sana. Ngoko TV kama kopo hapa, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Okay, na nadhani kuna msemo ambao umetamba sana mtaani Gazagaza. Ni msemo ambao wewe ndio umewazia, si ndio?
Yeah.
Hebu niambie, ni kitu gani ambacho ulitarajia kipindi ndio unafikiria huo msemo?
Nilitamani huu msemo wa utayazagaza uwe ni msemo ambao kama ambavyo niliteni msemo mwingine kama mtoto wa dada niambie koma kozi. Tamani pia msemo wa utayazagaza uwe hivyo, kwamba sisi Sengerema tuonekane kwamba tunaweza kufanya kitu kikapaa juu, kozi utayazagaza. Nashindwa kuambia mengi kwa sababu utayazagaza.
Siwezi kuyazagaza mwanangu, lakini kitu kimoja ambacho nataka uniambie ni kwamba ulipokeaje ile shangwe ya vibe ya kushinda kwenye Wasafi? Ilikuwa ni kombe mshinda tu kombe Research, si ndio? Ulijisikiaje au ulipokeaje?
Kikweli brother, ilikuwa ni sehemu ya furaha, nilifurahi sana kusikia hivyo kwamba nimeshinda kuwa mshindi wa Cheka Tu Search mkoa wa Mwanza, lakini basi natamani sana Sengerema siku moja hata Diamond au msanii yoyote kutoka Tanzania aijue Sengerema kupitia comedy. Sengerema kuna wachekeshaji wengi, kuna brother wangu Kirigo kwa anafanya stand up comedy. Natamani siku moja basi mimi natoka Sengerema na kuchekesha Cheka Tu aje nyuma awe Kirigo, kwamba leo Sengerema tujivunie Mathias, Sengerema tujivunie nani? Kirigo. Ili Sengerema tuweze kukua katika upande wa industry ya stand up comedy. Ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana kwa Tanzania. Tunataka Sengerema kwamba unapotaja stand up comedy mtaje na Sengerema, unapotaja Sengerema mtaje Mathias, pia mtaje Kirigo. Natamani sana iwe hivyo. I wish that.
Mungu ana bless, Mungu anabariki ndugu yangu. Pamoja sana. Eh bwana, huyu ni
Mwambie kitu. Nilikuwa kukwambia kwa sababu nikikwambia
utayazagaza. Au sio mwanangu? So alikuwa ni Mathias Comedian na mimi ni Kirigo 24. Twenzetu mwanangu right now. Bwana, kama unavyoona niko na Sam Kidi ambaye ametoka perform right now akiwa jukwani Amefanya mambo yake makubwa sana. Baba mambo yako.
Fresh na kwani.
Uko poa mwanangu?
Niko fresh kama kawa.
Naduka kabisa. Show imeendaje kwa upande wako?
Ah, show imeenda fresh, nashukuru. Sasa watu wanaelewa tunaweza kufanya vibe kama kawaida, nimeenjoy, nimefurahi.
Hivi unajisikiaje pale unapokuwa chumbani mwenyewe unaandaa idea alafu unaenda kwa mbele ya watu wengi na wanaipokea? Wewe kama unajisikiaje?
Waga najisikia vizuri kwa sababu unapofanya kitu watu wakakikubali, tayari umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo waga najisikia fresh sana, nikitoa nyimbo watu wanaipokea hapo stage. Toka nimeanza muziki, kila nyimbo unayotoa watu wanaikubali, na waga nafanya hit juu ya hit, nikitoa hii, nikitoa nyingine inakuwa nzuri zaidi. Ndio muziki unatakiwa ufanye hivi.
Hapo unasema hapo unafurahi kwa ajili ya watu wakipokea. Unajiamini vipi sasa unapokuwa chumbani unaandaa idea yako? Unajiamini vipi na kujiamini kwamba hii idea watu wataipokea?
Waga najiaminisha, unajua kama ni mkali ni mkali tu, kama unajua kuandika, unajua kutunga melody nzuri, unakuwa unajiamini wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe ukiandika muziki mzuri, ukijua kabisa wewe umefanya muziki mzuri, lazima hata ukipitisha kwa watu utakuwa muziki mzuri. Yeah.
Niambie mwanangu, wewe umeua kinyama, lakini sasa nataka kujua tu mwanangu, kuanzia juu mpaka chini mwanangu, umeoa mia ngapi wewe?
Juu mpaka chini hapa kama sikosei ni kama kwenye 200,000, sisemi uongo, ni kama 200,000.
200,000?
Yeah, of course, kwa sababu kiatu tu ni 90,000, kiatu kama kiatu ni 90,000. Sasa ukianza kupiga hapo juu mwisho lakini ndio.
Bwana, 200,000 hiyo kwa mwili wa binadamu. So nakubali sana mwanangu, kuliko something pamoja sana.
DJ Mwanya the baddest. Bad namba.
Hebu nigusie kidogo mwanangu nyama yako.
Mimi mwanangu ni Mnyamwezi kichizi. Nimepiga pale Muleba Nali Free Club. Nimepiga Morogoro Star Park. Nimewasha sana, nikama nikaenda samaki pale. Nimepiga kichizi kichizi kichizi. Nikarudi Geita, alafu pia nimewasha moto Kinyamwezi. Nimeenda Mwanza nimewasha moto Kinyamwezi. Mpaka bichi pale samaki huko nimekuta kwa mimi mnyama kichizi.
Au sio mwanangu?
Hapa tupo kupeana maburudani, mafuraha kama yote.
Ndio.
Tukikutana hivi tunakuwa tunasikizana mafuraha na inakuwa njema kwa Mwenyezi Mungu na muumba wa hii dunia.
Hebu niambie mwanangu, ndoto yako ni nini sasa wewe? Yaani idea yako mbeleni ni nini?
Mimi idea yangu mwanangu ni kuwafunika ma DJ wote hapa nchini. Maana mimi najiamini, najikubali na najua mimi ni DJ mkali. Ila tunataka kufunza na kukutana na nyomi ya watu wanaotaka mimi.
Hivi mwanangu, ni modo gani? Una modo wako ni nani?
Modo wangu mimi ni mshikaji mmoja anaitwa Bon Town, yupo Mwanza pale. Ndo ananivalisha nini kiroho safi na tunashauriana kwa mambo moja mbili tatu, fresh kiroho safi. Maisha yanaenda.
Pamoja sana mwanangu, aminia. Eh bwana, nilikuwa na DJ Mwanya kwenye 1 2 3. Au sio mwanangu? Ameona namna hiyo, pamoja sana.